Wakati huo huo, kinara wa NASA Raila Odinga leo hii amehudhuria ibada ya misa katika bustani ya Jaramogi Odinga alikotoa rambirambi zake kwa watu watatu waliouawa wiki jana katika maandamano, huku akiwaonya wafuasi wa NASA dhidi ya kuwashambulia watu wanaoaminika kuunga mkono chama cha Jubilee katika maeneo hayo.
Kinara wa NASA Raila Odinga aliungana na ndugu jamaa na waombolezaji katika ibada ya misa ya watu watatu waliopoteza maisha yao wiki jana baada ya kupigwa risasi mjini Kisumu. Kisa cha hivi karibuni kikiwa cha mwanafunzi mwenye umri wa miaka 18 aliyepigwa risasi mjini Kondele kwenye maandamano dhidi ya tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC. Raila Odinga akatumia fursa hiyo kutoa wosia wa utangamano miongoni mwa Wakenya licha ya misingi yao ya kisiasa au dini.
Don't go and attack somebody because a Kikuyu happened to have shot here. He did not do that on behalf of the Kikuyus. Don't go and revenge against a Kikuyu businessman here in Bondo. That Kikuyu businessman here is innocent.
Odinga akasisitiza kwamba kutakuwepo na uchaguzi tarehe 26 wiki ijayo, huku akidai kwamba kunayo njama ya kutumia vibaya vikosi vya polisi kwenye uchaguzi huo.
I wish that these bullets were aimed at me rather than at these innocent people. Uhuru Kenyatta is bringing the military and the paramilitary forces to participate in the election. And therefore, by international standards, any elections in which the military participate is no election. And for that reason, there will be no election on the 26th October 2017.
Haya yanajiri huku mkuu wa polisi Joseph Boinnet akitetea tume ya huduma ya polisi nchini na kusema kwamba ni watu wanne peke yake ambao wamepoteza maisha yao kati ya tarehe 2 na tarehe 16 mwezi huu kwenye maandamano ya NASA ya kushinikiza mageuzi katika tume ya IEBC. Siku chache zilizopita, shirika la Amnesty International na lile la Human Rights Watch yalisema kwamba zaidi ya watu 30 wameuawa na polisi kwa miezi miwili iliyopita. Cecily Wakesho, KTN News, Dira ya Wiki.